Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania, bondia nambari 1 kwenye division ya Super Middle, namzungumzia Twaha Kassim Rubaha au unaweza kumuita Twaha Kiduku, ambaye ana mapambano 30 mkononi, ameshinda 21, kupoteza 8 na kutoa sare pambano moja. Yeye kwa nafasi yake ameweza kumpongeza Karim Mandonga Mtukazi baada ya kupata ushindi wa ubingwa PST pale Nairobi nchini Kenya baada ya pambano lake usiku wa tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 2023 kupanda ulingoni dhidi ya bondia kutoka Uganda, namzungumzia Kenneth Lukiamus. Twaha Kiduku hajaficha mahaba yake, ameweza kuonyesha namna ambavyo amefurahishwa na kitendo cha Karim Mandonga Mtukazi kupata matokeo ya ushindi katika ardhi ya nchini Kenya. Kwa upande wake yeye ameweza kumpongeza Karim Mandonga kwa kile ambacho amekifanya. Kabla sijaenda kukusomea kile ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram Twaha Kiduku kuhusiana na pongezi kwa Mandonga, nikukumbushe tu kwamba Twaha Kiduku ni mzaliwa wa Morogoro, lakini pia Karim Mandonga Mtukazi naye ni mkazi wa Morogoro. Kwenye umri, Twaha Kiduku na Karim Mandonga, Twaha Kiduku Karim Mandonga ni kaka yake, na katika historia tunaweza kumshuhudia na kumsikia Karim Mandonga Mtukazi akisema kwamba Twaha Kiduku na mabondia wengine kutoka pale Morogoro ni wadogo zake, wakati wanaanza boxing wamejifunza kwao. Karim Mandonga alifunguka kwamba wote mabondia kutoka Morogoro amefanya nao mazoezi na ana mchango wake mkubwa tu kwenye kuhakikisha kwamba wote wanaotoka Morogoro hasa hasa kwenye masumbwi wamepita kwenye mikono yake na amewasapoti kwa kiasi kikubwa, hata revo ambazo wamezifikia kumpita hata yeye kaka yao ambaye alikuwa ameanza masumbwi kwa muda mrefu. Twende nikakusomea kile ambacho amekiandika Twaha Kiduku kupitia ukurasa wake wa Instagram akimpongeza Karim Mandonga Mtukazi baada ya kufanikiwa kupata ubingwa wa PST. Twaha Kiduku kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka picha ya Karim Mandonga Mtukazi ambayo alipiga juu ya gorofa, na Karim Mandonga Mtukazi anaonekana ameivaa bendera ya Tanzania huku akionyesha sura mbuzi na mkononi akionyesha amekunja ngumi, hasa hasa ngumi ya kushoto. Baada ya kuweka hii picha katika ukurasa wake wa Instagram, Twaha Kiduku akaisindikiza na maneno yasemayo, hongera sana blaza Karim Mandonga, mzee wa Ndoige, mzee wa Sugunyo, piga kazi, show show. Huu ndio ujumbe ambao Twaha Kiduku ameweza kuandika baada ya matokeo ya Karim Mandonga Mtukazi kutokea nchini Kenya. Sasa baada ya kuandika huu ujumbe, Karim Mandonga Mtukazi akawa amejitokeza naye kuweza kutia maoni yake kupitia kile ambacho amekiandika Twaha Kiduku, na kwa upande wake ameandika shukran sana mdogo wangu. Hiki ndicho ambacho ameweza kukiandika Karim Mandonga kupitia posti ambayo ameweza kuiachia Twaha Kiduku. Kama ambavyo awali nilikwambia kwamba hawa watu wanatoka mkoa mmoja, mkoa wa Morogoro, na ni watu ambao wanasaidiana kwenye mambo mengi sana, hususan kwenye upande huu wa masumbwi. Lakini pia kama ambavyo nimekuambia, Twaha Kiduku kwa Karim Mandonga ni mtu na kaka yake, jinsi ambavyo maisha yao Morogoro wanavyoishi, lakini pia namna ambavyo career ya boxing waliweza kuianzisha mpaka leo hii wanafikia hapa. Karim Mandonga Mtukazi alipanda ulingoni, ilikuwa usiku wa kuamkia Jumapili, nazungumzia tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka huu 2023. Lilikuwa pambano lake la kimataifa ambapo lilipigwa katika ardhi ya nchini Kenya, na pambano hili lilikuwa mahususi kwa ajili ya kuwania mkanda wa PST, na Karim Mandonga Mtukazi aliweza kupewa bondia kutoka Uganda ambaye alifahamika kwa jina la Kenneth Lukiamus. Pambano lilikwenda na tuliweza kushuhudia wanaume hawa wakichoshana ulingoni, na mwisho wa siku Karim Mandonga Mtukazi akawa ameshinda kwa ushindi wa point ambazo alipewa na majaji wawili kati ya majaji watatu. Karim Mandonga Mtukazi kwenye pambano hili anakuwa ni moja kati ya mabondia ambao wametengeneza rekodi na kuandika historia mpya katika maisha yao. Baada ya miaka mingi kupanda ulingoni, Karim Mandonga hakuweza kumiliki mkanda wowote kwenye tasnia ya masumbwi. Hatimaye anaenda kupata fight pale nchini Kenya na anarudi na mkanda ambao kwenye kabati lake hivi sasa. Karim Mandonga Mtukazi ataanza kuweka sasa mikanda yake akionyesha kweli alikuwa boxer. Naamini familia yake pia itakuwa imepokea kwa furaha kubwa sana, kwa sababu Karim Mandonga Mtukazi ameingia kwenye masumbwi, ameanza masumbwi kwa muda mrefu, amepambana sana, matokeo kadhaa ambayo ameweza kupanda ulingoni. Tuliweza kushuhudia vipigo ambavyo vilikuwa mfululizo kwa upande wake. Baada ya hapo akajiswitch, akaonyesha kabisa ni mtu ambaye anapiga hatua kwenye kile ambacho anakifanya na anakipenda. Licha ya kuanza masumbwi kwa muda mrefu kidogo, lakini kupitia mtandao wa BoxRec ulianza kumtambua fight yake ya kuanzia mwaka 2015. Aliweza kupanda ulingoni nchini Tanzania, hatimaye akapata nafasi ya kwenda kupigana nje ya nchi, na tunaona jitihada ambazo amezifanya kwa upande wake, anakuja kuondoka na ubingwa wa PST. Kwa hiyo ni safari nzuri, safari ngumu sana kwa Karim Mandonga aliyoianza, kwa sababu alianza kwa vipigo kadhaa, lakini mwisho wa siku ameweza kupambana na yeye sasa kufululiza kupata matokeo mazuri. Nikizungumzia vipigo mfululizo ni kwamba kuanzia mwaka 2015 alipopanda ulingoni mpaka mwaka 2021 aliweza kushinda pambano moja pekee, na mapambano mengine yote alikuwa anachezea kichapo. Mwaka 2022 safari yake ya masumbwi iliendelea vizuri, na ndio mwaka ambao aliweza kupata fight nyingi kuliko miaka yote ambayo aliingia katika tasnia ya masumbwi. Kwenye mwaka 2022 alipata mapambano matano. Katika haya mapambano matano alishinda mapambano matatu na amepoteza mapambano mawili, na mapambano mawili ambayo alipoteza mwaka 2022 ni yale ya mwanzoni ambapo alipanda ulingoni dhidi ya Magambo Christopher, aliweza kupoteza raundi ya kwanza tu, alipigwa KO katika pambano ambalo lilikuwa raundi 6. Lakini pambano lake lingine ambalo aliweza kupoteza ni lile dhidi ya Shabani Kaoneka, lilifanyika Majimaji Songea, naye aliweza kupoteza raundi ya 4 kwenye pambano ambalo Karim Mandonga Mtukazi alitegemewa kushinda. Baada ya hapo mwaka 2022 ulianza kutakata kwenye fight yake ya kwanza ambapo alipanda ulingoni dhidi ya Salim Abeid. Hiyo ilikuwa mwezi wa 9. Mwezi wa 11 akapata nafasi ya kupanda ulingoni Jamhuri Morogoro dhidi ya Saidi Mberwa. Hii pia aliweza kushinda kwa technical knockout. Lakini pia tukaja kushuhudia Alibaba Tarimo akichezea kichapo pale Arusha, pambano ambalo lilifanyika tarehe 26 mwezi wa 12. Kwa hiyo mambo yalikuwa hivyo, lakini mwaka huu 2023 Karim Mandonga Mtukazi historia yake inaendelea kuandikwa kwa uzuri baada ya kupata mapambano mfululizo, lakini pia kupata ushindi mfululizo. Mwezi wa kwanza ilikuwa tarehe 14 alipata nafasi ya kupanda ulingoni nchini Kenya kwa mara ya kwanza kutoka nje ya nchi. Alipewa bondia wa nchi ya Kenya ambaye anafahamika kwa jina Daniel Wanyonyi, na pambano hili aliweza kushinda raundi ya 5 kwenye pambano ambalo lilipangwa kuwa raundi 10. Daniel Wanyonyi alishindwa kuendelea na pambano, hatimaye ushindi ukaja kwa Karim Mandonga. Lakini mwezi wa pili hakupoa, akapanda ulingoni dhidi ya Ali Bosnia, pambano ambalo lilifanyika katika ukumbi wa YMCA Moshi pale, na alipata nafasi ya ushindi Karim Mandonga. Hatimaye mwezi wa tatu mwaka huu 2023 tarehe 25 tunashuhudia Karim Mandonga Mtukazi akipata matokeo ya ushindi wa point dhidi ya Kenneth Lukiamus, pambano ambalo linampa mkanda wa PST na hela kibao. Huyo ndio Karim Mandonga Mtukazi. Lakini pia Twaha Kiduku ameweza kumpongeza kaka yake kwa ushindi ambao ameweza kuupata, na watu wengine pia wakawa wamejitokeza kwenye posti ile ambayo ameweza kuiandika Twaha Kiduku, wakaendelea kumsifu Karim Mandonga Mtukazi baada ya kupata matokeo ugenini na kurudi na mkanda wa PST nchini Tanzania. Mmoja akashuka akasema homeboy na wakubali sana, akawa ameweza kuandika ujumbe wake huo. Lakini mwingine akasema hongera sana kwake Karim Mandonga Mtukazi. Wengine wakawa wametia vi-emoji vya moto kuonesha ni jinsi gani Karim Mandonga Mtukazi ameweza kufanya vizuri. Lakini mmoja akaja hapa akawa ameweka utani Zahra Michuzi. Yeye Zahra Michuzi akasema mzee mwenzangu, nasubiri pambano lako na Mtukazi. Yani akawa anamwambia Twaha Kiduku apande ulingoni dhidi ya Mtukazi. Je, haya mambo yatawezekana? Lakini ndio hivyo, Twaha Kiduku ameonyesha kufurahishwa na ushindi wa Karim Mandonga Mtukazi ambao ameweza kuupata pale nchini Kenya na kurudi na taji lake nchini Tanzania. Karim Mandonga Mtukazi Yeye ni maarufu sana kwa kuweka misemo mbalimbali kila pambano ambalo anapanda ulingoni. Pambano hili aliweza kuwa na misemo mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni jina la ngumi ambayo aliweza kuipa pambano hili, na ngumi ambayo imeweza kumpa mkanda PST aliita Mlunga Mbunga, ambapo alisema kwamba ni ngumi ambayo imetoka kwenye jangwa la Sahara na ni ngumi ambayo ikikupata inakupeperusha na unapotelea angani. Na mwisho wa siku Karim Mandonga Mtukazi anaonesha jeuri ya ngumi ya Mlunga Mbunga na hatimaye anaondoka na mkanda wa PST.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.